Mimi niko na furaha. Na mimi niko na furaha kwa sababu gani? Umeweza kupata moja kati ya mali zako, ndio hii.
So daktari, it's a very legit thing.
Hii ni legit kabisa. Hii nimeconfirm kila kitu iko sawa. Mimi siwezi fanyiwa ukora mimi. Ingekuwa bado ni mbaya ningekuwa nishaifanyia majambo.
Ushararua?
Mimi unajua mimi huwa sichezi na vitu kama hizi.
Eh, ni kweli.
Kwa hivyo nakukabidhi.
Sasa bado unalia?
Wow, daktari. You are heaven sent.
Eti ni uchungu?
Hey.
We've not been communicating. There's nothing we've been doing.
Hebu tuondokee, tuondokee, hatutaki maneno zako.
There's nothing we've been doing.
Tuko na mtoto wa kushughulikia na masaa zimeenda.
After all that time,
Tumeshinda hapa tukikutafuta airport ukiwa na wanaume wengine huku. Uachane na mtoto yangu.
after all that time,
Hebu twendeni.
Ma'am, ma'am, tafadhali. This is not the way you can solve things.
Which things are we solving?
Mary. Mary.
Which things are we solving?
Hmm?
Which things are we solving?
Ma'am, tafadhali.
How?
Calm down. Just imagine, unaona ako na mimba.
I came down when this lady came into my house. Do you understand?
You see, she's pregnant.
What has he been doing for me?
You can't do this to me.
Ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa huko?
No, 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 no.
Ulikuwa unanifanyia nini kama mama?
I'm really sorry.
Kusikia, sitaki kusikia.
Nimekuwa nikimtumia pesa, tumekuwa tukisave na yeye pesa.
Hebu songa, enda, enda, enda.
Please, ma'am.
We can't.
Ma'am, please.
I now have I have a family.
Leave my children alone.
Bro.
Yes.
Leave my children alone.
I have. Unasikiza bro. Udem tumegrow na huyu for this little time, tumegrow. Unaona I still have a new family.
Leo wanangu nguvu wanangu badi watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, kwa kweli nashukuru sana, kila kitu kinaenda vizuri na nashukuru sana Mwenyezi Mungu anasaidia, na ile hatua tumepiga ni hatua kubwa sana, na naamini kabisa kila kitu kitakuwa vizuri, sababu hiyo ndio furaha yangu, na naamini kabisa hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa hii dunia. So tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mali yote imerudi, maana Mary deserves to be very happy, na pia tuweze kujua ni vipi vipi. So Ray mwenyewe amekuwa akidodge dodge akisema kuwa kuna vitu anashughulikia na yeye ana mali yoyote, so kumaanisha kuwa tufuatilie kutoka kwa mamake na the co-wife. So daktari pia amesema ni sawa, because if that's what Ray has said then it's good, because ukweli Ray ana mali, si ni kweli? So tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua vile Mary atakita kitu chake ili mambo yawe fresh fresh barida. Ukoaje Mary?
Niko poa kabisa. Nashukuru Mungu na at least I'm feeling better and I'm very hopeful. Na at least nitapata vitu zangu, nipate pesa zangu, nitakuwa sawa.
Wow, that's interesting. Daktari, ukoaje?
Mimi niko salama. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo na kwa ajili ya wale wote ambao wananitizama na wale wote ambao niko nao hapa. Mtu akiwa na tatizo, unaona Mary amekuwa mnyonge tangia akija, lakini sasa hivi niko na furaha pia mimi kuona ameweza kuchangamka. Uko na furaha kweli?
Kabisa.
Mbona sioni ukiwa ukifurahi?
Niko na furaha kabisa na naamini at least utanisaidia, nitapata vitu zangu zote. Yes.
Kwa hivyo mimi kazi naendelea kuifanya na hii kazi nataka niweze kuimaliza kwa uharaka sana. Manake mimi napenda kuona mtu akiwa na furaha, mtu akiwa amefunguliwa, na mliona niliweza kumweka kwenye maombi, nikaweza kufungua. Na wewe pia unaweza kuwa uko pale unahitaji haya maombi, unaweza tu kutafuta Lamo, atakuelekeza jinsi ambavyo utaweza kupokea haya maombi na utazidi kufunguliwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo usiogope kuja kutafuta usaidizi, manake mimi Daktari Namwanga kupitia kwa uwezo niliopewa na Mwenyezi Mungu, hakuna kazi ambayo siwezi kuifanya. Umefungwa pale na majini, umefungwa, uendelee kibiashara, kindoa, huwezi pata watoto, labda ulispend pesa kwa mtu. Kuna watu ambao Lamo, kuna watu wako hapa nje waliweza hata kupeleka watu wengine shule, labda girlfriend yako ama bibi yako, lakini mwisho akakuruka.
Yes, daktari.
Ukiwa na shida kama ile nitafute, usiogope. Labda uko pale hivyo umefungwa pale nyumbani, umaskini huko. Unajua kuna umaskini ambao wengine sio ule umekuja tu, kuna ule umesukumiwa roho ya umaskini, hata uelewi nini inaendelea kwenye maisha yako. Mimi Daktari Namwanga niko hapa kuweza kukusaidia, na mimi nasimama ngangari, hakuna kitu ambacho kinaniweza mimi. Kwa hivyo usiogope. Ramo, tangia niweze kukusaidia, umeweza kuona mabadiliko yapi kwenye maisha yako?
Yes, daktari. Kwa kweli daktari, mimi am a living testimony, na what I can testify ni kuwa you are doing a good job, na I thank God for you, and I'm very proud by the way, because God at least made me to know you, na I'm really grateful na I can't regret. I recommend you to Daktari Namwanga 100% because I know what he does is Is best, and by the way, the best thing is he's a man of God and he always do his things using God's power. So I'm very happy for that and I'm very very proud of him. Na naamini kabisa ana uwezo wa kusaidia watu wengi sana na is a God sent, by the way. That's what I can say.
Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu na hata sasa hivi nimetumwa kwa Mary niweze kumsaidia. Kwa hivyo usiogope na usikuwe na shaka na jambo lolote. Ule mke mwenzako leo hii kuna kitu ambacho anakuletea leo. Kati ya zile mali zako ambazo najua umetoka Marekani ukitarajia mazuri, niko hapa kuweza kuona kwamba unapata hizo mali.
Hiyo ndio furaha yangu.
Unajua mtu ukiwa na furaha unasikia vile
Inafaa onyeshe.
Hiyo ndio furaha yangu daktari, yes, hiyo ndio furaha yangu for sure.
naongea na furaha.
Ni kama ako so excited mpaka kuna watu wa daktari wengine sometimes wakiwa excited hawaongeagi.
Unajua,
Oh, hata ndio huyu naona
Lakini sasa
I'm so happy daktari.
daktari. Hata naona ndio huyu hapa.
At least naona maombi inafanya kazi.
Mambo imeweza kufanya kazi mpaka unaona vile anakuja kama ameogopa.
Mtoto umeacha wapi?
Nimemwacha na rafiki yangu.
Ongea na sauti, ongea na sauti.
Nimemwacha na rafiki yangu.
Mimi unajua mimi sibembelezi watu ambao wanaharibu maisha ya watu wengine, watu ambao wako kinyume na maisha ya watu wengine, mimi siwabembelezi kabisa. So mimi siko hapa kubembeleza. Mimi niko hapa kuweza kuona kwamba umerudisha kila kitu. Sawa?
Sawa. Kusema ukweli mimi Liz nimeamua kuja tutatue hii maneno. Mama yangu mother in law alikuwa anataka tuende kwa mganga tena.
Hebu ongea na sauti. Ongea hiyo nataka kusikia sababu mimi najua, lakini nataka wengine wasikie. Mimi najua. Ongea na sauti.
Mother in law alikuwa anataka tuende kwa mganga tena ndio tupate hizi vitu, tujiandikishe kabisa zikuwe zetu, kila kitu ikuwe yetu.
Tena mko serious?
Lakini mimi nikaonelea,
After zile mambo zote zenye mumenipitisha bado tena mnataka kurudi kwa mganga?
Hebu subiri kidogo. Yaani baada ya kukuadhibu, baada ya kukuombea, bado unakuja hapo unadanganya. Kwa nini?
Kusema kweli mimi sidaganyi,
So umeonelea nini ulikuwa unasema?
nimeona mimi mwenyewe nirudishe hizi mali na nitaanza na hii title yenu, nirudishe hii title yako ya shamba. Ndio nimeleta na nimeleta kwa roho mzuri.
Kabla bado arudisha, nataka ueleze hizo vitu ambazo unaeleza. Wacha kurukaruka story, madam. Daktari.
Najua nimempa nafasi aweze kuongea, lakini anarukaruka. Sijui uko na wasiwasi upi leo. Mimi sipendi kuadhibu watu ovyo ovyo. Ndio maana nimekupa nafasi na sitaki nikuadhibu. Nimekupa nafasi uweze kuzungumza. Sawa?
Nimesema ya kwamba mama yangu mother in law alikuwa anataka turudi tena huko kwa mganga ndio tupate hizi mali zote, hii title, hiyo gari na pesa yote.
Eh? Tena after mumeadhibiwa, after mumeapologize.
Yeah.
Kwa hivyo mkukuwa serious, like mlikuwa mna pretend.
Mimi nilikuwa serious, madhe ndiye anataka turudi tena. I'm very serious.
Eh?
Ndio maana nimekuja.
Mi siwaamini for sure. Siwatrust. Hebu kwanza alete tuone.
Daktari, hiyo story huyo mama anasema ni ukweli?
Hakuna kitu cha ukweli hapo. Hii mambo yote anasema ni uongo. Na mimi kwanza niweze kukuambia kwamba Ray aliweza tu kufungwa macho. Ndiposa yeye alikuwa anafanya vitu kwa kupitia ile kufungwa macho alikuwa amefungwa.
Eh.
Na wewe uamuzi ni wako kama utataka kumrudia ama hautataka kumrudia tena. Lakini kitu yote ambayo huyu anasema ni uongo. Manake unajua sitaki kumwadhibu.
Na si uongee tu kweli for once.
Sasa niulize daktari, unataka utajua aje?
Uongee tu kweli.
Sasa mimi najaribu kukuambia ni ukweli. Unataka nikwambie aje ndio uamini? Surely. Nifanye nini ndio uamini? Sasa mimi nimesema kila kitu, nimesema mnisamehe, nimesema nimekuja kutubu na kupeana hii title. Yaani huoni ya kwamba mimi naongea ukweli? Mamangu ndiye ananidanganya.
Mbona mnataka kuficha ficha vitu zingine?
Nimekwambia ukweli, roho yangu ni safi kabisa. Lakini mother in law bado yeye roho yake bado hajaamua kabisa.
Nyinyi najua kitu cha kufanya na nyinyi. Hebu leta. Najua kitu cha kufanya.
Na mbona unaenda kulaminate title? Ushaona title ikikuwa laminated, kwa nini una laminate title ya wenyewe?
Kwani sisi ni vipofu hatuoni? Hii si iko laminated hii?
Hey, mimi nimelaminatiwa.
Unaweza onyesha kamera, mbona ana laminate anaanza kusema haiko laminated?
Kwa nini ulifanya hivyo?
Unalaminate asemi yako.
Yaani amoni hii ni original.
There's no any person who has said it's not original, but the question is, why are you laminating somebody's property? Ushaona title nini ikiwa laminated?
Labda mother in law ndiye alilaminate, sio mimi. It's not me at all.
It's not you at all.
No, no, no.
Huyu mama, huyu ni kama ako ameingia into depression, daktari.
Mimi nimeichukua mahali tuliiweka.
Na depression yake, I will continue depressing you until tupate kila kitu.
Adipresiwe mpaka arudishe kila kitu.
Ndio. Mimi nitakudepress mpaka kama uko na hata wewe kama uko pale nje na uko na vitu za mwenyewe, unatumia mali ya mwenyewe, I will depress you mpaka uzitoe zote. Mimi sina msamaha kabisa. Kwa hivyo
Kusema ukweli mimi sio mimi nimelaminate. Sio mimi kabisa. Uliza mother in law.
Na mbona imeandikwa jina lako? Elizabeth. So unaitwa Elizabeth. Liz ni mbwembo tu.
Mimi naitwa Liz.
Sasa Elizabeth ni nani?
Mbona kila kitu unaruka? Mbona kila yaani wewe kusema ukweli tu, shida yako tu ni kusema ukweli. Huwezi sema ukweli.
Hawezi ongea ukweli.
Sasa unaona ukirudisha lazima ile na process ndio hiyo jina sasa.
So you are not Liz and Elizabeth are not your name.
Yeah, I'm Liz. Just Liz.
Oh, sio Elizabeth.
Daktari, huyu ni kama huyu ako into depression.
Zoea kuongea ukweli.
So
Hey, zoea kuongea ukweli mama. Be truthful.
I'm Liz.
unasikia namna gani kuona kwamba shamba ambayo ulikuwa umejiwekea imeenda? Unasikia namna gani ndani ya roho?
Kusema ukweli ni uchungu, lakini umetusukuma wewe daktari, umetusukuma.
Sasa ni uchungu na si yako.
Umenisukuma wewe daktari, umenisukuma na upofu, ukanisukuma na nini? Sasa ningekosa kurudisha aje?
Sasa umeamini kabisa daktari ni mbaya. Umeamini daktari ana nguvu.
Wacha niseme kulingana na vile nimeona. Inaweza kuwa ni ukweli. Ni mkweli.
Inaweza kuwa na, yani bado unasema inaweza ama unataka nikuonyeshe kidogo?
Ah, ni mkweli, ni mkweli.
Anafaa ajikune tena.
Ni kweli.
Ajikune tena mpaka atoe hizo vitu zingine.
Sitaki tena. Sitaki upofu tena.
Leo sitaki kuadhibu mtu. Leo mimi niko na furaha. Na mimi niko na furaha kwa sababu gani? Umeweza kupata moja kati ya mali zako, ndio hii.
So daktari, it's a very legit thing.
Hii ni legit kabisa. Hii nimeconfirm kila kitu iko sawa. Mimi siwezi fanyiwa ukora mimi. Ingekuwa bado ni mbaya ningekuwa nishaifanyia majambo.
Ushararua?
Mimi unajua mimi huwa sichezi na vitu kama hizi.
Ni kweli.
Kwa hivyo nakukabidhi.
Sasa mbona unalia?
Wow. Wow, daktari.
Ni uchungu.
You are heaven sent, daktari.
Eti ni uchungu?
Hey.
I want to see you happy.
Asanti sana daktari.
Nataka kuona ukiwa na furaha.
I'm so happy.
Yaani ama nichukue shamba ikuwe yangu.
Usichukue daktari. I'm so happy. I'm so happy.
Yaani Liz unipe tu cha uzuri.
Asanti sana. Mungu akubariki daktari.
Unataka nini?
Si anipe tu cha uzuri hiyo shamba.
Akupea nini cha uzuri?
Sasa akupee nini?
Si ako na shamba mingi, si anipe hiyo moja.
So umeleta moja kati ya hizo shamba mingi.
Utarudisha hadi hizo zingine zote.
Unaona? Mwenyewe anaongea.
Hey, daktari. Eish. Wow.
Una feel aje? For the first time nimeona I'm very happy.
Hey, I'm so happy. This is the first step and I'm so excited. Najua hata hizo vitu zingine zote zitarudi. This is just the beginning.
Unaona vile kana lialia hapa?
Wenye wana doubt daktari wakae wakijua daktari is a honest, a truthful person.
Hebu amka, unajua sisi tukiwa na furaha hatutaki kuchanganya na huzuni. Toka hapa kabisa.
Enda kabisa.
Najua cha kufanya na nyinyi.
Enda kabisa. Sasa daktari, ubarikiwe sana daktari. Naomba tu unaweza iombea?
Mimi acha niweke kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako mchana wa leo tukisema ni asante kwa sababu ya hii kifaa ambayo tumeweza kuipata. Tumepata moja kati ya zile mali ambazo tunazifuatilia na bado tutazidi kufuatilia zingine kupitia kwa uwepo wako Mwenyezi Mungu.
Amen.
Nataka kuitakasa hii title deed, nataka kufunika lile shamba ambalo limeweza kurudishiwa lisiweze kufanyiwa majambo yoyote ya ambayo yako kinyume na maisha ya Mary. Namfunika yeye na damu yako Yesu Kristo, naweza kumtakasa na ukaweza kumfunika na umfungulie barabara zake, njia zake zote, na ni katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Hey, daktari. Hey, sijui daktari nitakulipa aje. Hey, Mungu tu ndiye anaweza kukulipa. Hey, daktari.
Wacha nikuwekee mwenyewe.
Hebu nieke.
Oh wow.
Nieke hapo.
Nataka
Wasikuje tena wanini.
una feel aje?
Wani confuse. Na I'm so excited. I'm so happy. To be very honest, I don't know. I'm speechless. This is the first step and I'm hoping to get more of my wealth. Hata gari, kuna gari pia, magari kama tatu hivi. Na sasa hii ni plot ya kwanza, kuna two houses more.
Yeah.
Na umesikia mwenyewe akisema uko na shamba mingi.
Kumaanisha maybe kuna pesa ambazo walitumia kununua bila ya kujua. So tutazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi utapata. Na I'm very happy, daktari, for the good work. Ni kitu gani ambacho labda unaweza ambia watu pia wewe?
Mimi kitu ambacho naweza ambia wale watu ambao wananitizama pale nje ni kwamba mimi Daktari Namwanga niko hapa kuweza kusaidia watu na kuweza kuona kwamba watu wamefunguliwa, na nimesema ukiwa na tatizo usiogope kuzungumza. Tafuta Lamo, atakuweza kuelekeza jinsi ambavyo Mary alitafuta Lamonike akaweza kumwelekeza kwangu, nikaweza kumsaidia. Ukiwa popote pale, ukiwa na ile shida yoyote ambayo unahisi unataka kusaidika, labda unahisi mambo hayaendi vizuri kwenye maisha yako, mimi Daktari Namwanga nitaweza kukusaidia kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na utazidi kubarikiwa na utazidi kuinuliwa. Ule mama ambaye ako pale Germany anaitwa Mama Jane. Oh, nadhani sasa hivi kijana wako umeweza kuona progress ya kijana wako, ameweza kuacha pombe, sasa anaendelea vizuri na maisha yake. Kwa hivyo ukija Kenya nitafute tuweze hata kunywa chai pamoja.
Wow, thank you. That's so much. I'm really grateful, daktari. Na that's one way of showing humanity, na pia ni kuonyesha kuwa Mungu akikupa kibali, kitumie vizuri. Saidia watu ambao wanahitaji msaada. The same way Mary amesaidika, si ndio?
Kabisa, mi nilikuwa nimenyanyaswa, hata nilikuwa nashindwa where to go. But now, hey, I can see the hand of God.
Wow.
Kweli is working through daktari.
Wow.
Na naomba Mungu aweze kupatia daktari wisdom, aweze kusaidia watu wengi.
Wow. I'm really happy for that. Tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo inakuwa. For now, it's bye bye till next time.